Niliona kwa umakini kabisa chats za Juma na Mwijaku. Mwijaku akiomba kwamba posti ile ifutwe na Juma.
Sana.
Na hapo sasa ndiko ambako tunamuhusisha Mwijaku huyu Burton kwa 100%.
Mwijaku kwa 100%. Sawa sawa.
Lakini na mimi ninarudi pale pale. Wewe ndugu yangu Niwa, wewe uko na shughuli zako, mke wako ametoka ameenda kugombana na mwanamke mwingine, wanakugombania wewe Niwa. Sasa wewe Niwa unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Wewe mwandishi wa habari wa kiume unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Kwa hiyo narudi pale pale, kuna nafasi ambayo mwanamke inabidi apite. Asijisahau sana. Hawa wanaume jamani wapo tangu enzi za mababu, wanaume wapo. Tusimame kwenye njia zetu kama wanawake, tufanye kazi zetu bila kutetereka. Lakini mtindo wa wasichana wadogo kujihusisha na mahusiano na waume za watu umekithiri. Na hiyo basi ndio maana narudia tena, hata takwimu za kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wadogo inazidi kuongezeka siku hadi siku. Unamkuta mbaba kashakaa na maradhi yake, unaenda unamvaa, mwisho wa siku unaenda kuambukiza vijana wenzako, hali inakuwa sio shwari. Kwa hiyo vijana wadogo zangu, watoto wangu, anzeni kujilinda tangu mpo vyuoni, ili mje kuwa wanawake mnaoeleweka.
Ni vizuri.
Yawezekana kabisa mimi nisingejilinda na kujisimamia tangu nikiwa chuoni, leo hii nisingefika hapa. Basi ni wakati sasa wa kuwaamsha wanawake wa Kitanzania. Jamani, achaneni mabinti wa Kitanzania na waume za watu, watawapeleka pabaya. Mary huyo unaambiwa kwa kosa lake juu chini juu chini miaka 7 jela. Mahakama ikimwonea huruma miezi 6. Tena na kama hajazoea na ndio mara ya kwanza kutenda kosa aina kama hiyo. Kiko wapi?